Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: ويستثنى من تحريم الطلاق في الحيض ثلاث مسائل. الأولى: إذا كان الطلاق قبل أن يخلو بها أو يمسها فلا بأس أن يطلقها وهي حائض، لأنه لا عدة عليها حينئذ، فلا يكون طلاقها مخالفا لقوله تعالى: فطلقوهن لعدتهن. الثانية: إذا كان الحيض في حال الحمل وسبق بيان سبب ذلك. الثالثة: إذا كان الطلاق على عوض فإنه لا بأس أن يطلقها وهي حائض.
قال رحمه الله تعالى الشيخ العثيمين bado anaendelea kutoa ufafanuzi na maelezo ya ziada katika jambo hili la talaka ambalo ni amrun adhim jidda, jambo kubwa sana. Qala rahimahullah ta'ala, wa yustathna min tahrimi at-talaqi, na huvuliwa kutoka katika uharamu wa talaka fil haidhi, katika hedhi, thalathu masaila, mambo matatu. Mambo matatu huvuliwa kutoka katika uharamu wa talaka katika hedhi. Mambo hayo matatu. Alula, jambo la kwanza, idha kana at-talaqu, ikiwa talaka qabla an yakhluwa biha, imepatikana kabla ya kukaa naye faragha. Idha kana at-talaqu, ikiwa talaka imepatikana qabla an yakhluwa biha, kabla ya kukaa naye faragha. Si tumeelewana vizuri? Amemuoa kabla hajaenda kukaa naye faragha akatoa talaka, hiyo inavuliwa katika uharamu hata kama huyo mwanamke atakuwa katika hedhi. Sisi tumeelewana vizuri? Kabla an yakhluwa biha, kabla ya kukaa naye faragha, au yamassaha, au kumuingilia, kabla ya kumuingilia. Sisi tumeelewana vizuri? Fala ba'sa an yutalliqaha wa hiya haidhun, hakuna ubaya kumtaliki yeye na hali ya kuwa yeye ni mwenye hedhi. Li'annahu, kwani hakika yake, la iddata alaiha hina idhin, hakuna eda juu yake huyu mwanamke kwa hali hiyo, hakai eda huyu mwanamke. Sisi tumeelewana vizuri? Huyu mwanamke ambaye yeye amemwacha kabla an yakhluwa biha, kabla yeye kukaa naye faragha, wa kabla an yamassaha, na kabla hajamuingilia huyu mwanamke hakai eda, hata akipewa talaka, hata kama atakuwa katika hedhi hakai eda, hana eda huyu mwanamke. Sisi tumeelewana vizuri? Na kinachotazamwa na kuchungwa ni eda, na ndio maana hapewi mwanamke talaka akiwa katika hedhi, kwa sababu kinachochungwa ni eda yake, kutazamwa eda yake, atakaa eda gani? Atakaa eda ya mwanamke aliyeachwa, kwa maana thalathatu qurui, au atakaa eda ya mwanamke mjamzito, au atakaa eda ya namna gani? Sisi tumeelewana vizuri? Hicho ndio kinachotazamwa. Fala yakunu talaquha mukhalifan liqawlihi ta'ala, hivyo haitokuwa talaka yake, haitokuwa kumtaliki kwake yeye mukhalifan ni kwenye kwenda kinyume liqawlihi ta'ala, na kauli yake Allah aliposema fatalliquhunna liiddatihin, watalikini wao katika eda zao. Umeelewana vizuri? Athania, jambo la pili ambalo huvuliwa kutoka katika uharamu, idha kana alhaidhu fi hali alhamli, ikiwa hedhi imepatikana katika hali ya ujauzito, na hili tatu mchatazama kule nyuma. Ikiwa hedhi imepatikana katika hali ya ujauzito, wasabaqa bayanu sababi dhalika, na tayari anasema umeshatangulia ubainifu wa sababu ya hilo. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hivyo haitokuwa na ubaya, kwa sababu yeye yule mwanamke atakaa eda ya nini? Ya mjamzito, hatokaa eda ya nini? Ya thalathatu quru. Tumeelewana vizuri? Athalitha, jambo la tatu ambalo huvuliwa kutoka katika uharamu wa talaka ya mwanamke mwenye hedhi, idha kana talaqu ala iwadhin, ikiwa talaka ni ya badali ya alkhul'u, iwad badali, yani mwanamke ndiye anajivua kutoka kwa mwanaume. Ikiwa talaka iko juu ya iwadh, juu ya badali, juu ya khul'u, fa innahu la ba'sa an yutalliqaha wa hiya haidhun, hakika yake hakuna ubaya yeye huyu mwanaume kumtaliki mkewe na hali ya kuwa mkewe ni mwenye hedhi. Naam.
قال رحمه الله تعالى: مثل أن يكون بين الزوجين نزاع وسوء عشرة، فيأخذ الزوج عوضا ليطلقها، فيجوز ولو كانت حائضا، لحديث ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة ثابت بن قيس بن شماس بارك الله فيك. أن امرأة ثابت بن قيس بن شماس جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني ما أعتب عليه في خلق ولا دين، ولكن أكره الكفر في الإسلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتردين عليه حديقته؟ أتردين عليه حديقته؟ قالت: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقبل الحديقة وطلقها تطليقة. رواه البخاري. ولم يسأل النبي صلى الله عليه وسلم هل كانت حائضا أم طاهرة، ولأن هذا الطلاق افتداء من المرأة عن نفسها، فجاز عند الحاجة إليه على أي حال كان.
قال رحمه الله تعالى: مثل أن يكون بالزوجين نزاع, mfano ni kuwa an yakuna baina az-zawjayn niza'un, ni kuwa baina ya wanandoa wawili kuna mzozo. Ikatokea mzozo baina ya wanandoa wawili, sintofahamu. Wasuu ishra, au matengamano mabaya, mume hatengamani vizuri na mkewe. Fayakhudhu az-zawju 'iwadan liyutalliqaha, hivyo mume atachukua iwadh, atachukua badali, liyutalliqaha, ili amtaliki mkewe. Ile badali katika mahari ambayo alimpa, sasa atachukua mume badali. Lengo la kuchukua ile badali liyutalliqaha, ili amtaliki mkewe. Fayajuzu, hilo linafaa, walau kanat haidatan, hata kama huyu mwanamke atakuwa ni mwenye hedhi. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wa hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anna imra'ata Thabit ibn Qais ibn Shammas, wa hakika mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas radhiyallahu ta'ala anhu, jaat ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam faqalat, alikuja huyu mwanamke radhiyallahu ta'ala anha mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema: ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni, kwa hakika mimi, ma a'tibu alayhi fi khuluqin, mimi simlaumu juu yake huyu Thabitu ibn Qais fi khuluqin, katika tabia, wala dinin, wala dini. Simlaumu mimi katika tabia yake kwamba eti ni mtu mwenye tabia mbaya au dini yake ni dini mbaya. Walakin, lakini mimi, akrahu al-kufra fil islami, ninaogopea ukafiri, ninachukia ukafiri katika Uislamu. Jambo hili ninalichukia mimi, huenda nikaingia katika kufuru na hali ya kwa bado niko katika Uislamu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia huyu imraatu Thabit ibn Qais, akasema kumwambia sallallahu alayhi wasallam, ataruddina alayhi hadiqatahu, je, utamrudishia juu yake bustani yake? Umeelewana vizuri eh? Hii bustani ndiyo ilikuwa mahari wakati Thabitu ibn Qais akimuoa mkewe, akampa ile bustani kama mahari yake. Sasa Mtume anamuuliza imraatu Thabit, je, utamrudishia hadiqa yake? Utamrudishia bustani yake? Qalat na'am. Imraatu Thabit akasema ndiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iqbal alhadiqata, wewe Thabit, iqbal alhadiqata, ikubali bustani, iwadan, kama badali. Sisi tumeelewana vizuri. Watalliqha tatliqatan, na umtaliki kumtaliki, mpe talaka. Sawa. والحديث رواه البخاري، حديث هي ميبوكيا الإمام البخاري ولم يسأل النبي صلى الله عليه وسلم، قال رحمه الله تعالى: ولم يسأل النبي صلى الله عليه وسلم, na wala hakuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal kanat haidha, je alikuwa mwanamke huyu ni mwenye hedhi, au tahira, au alikuwa yuko tahara. Walianna hadha talaqa, na ni kwa sababu hii talaka hii, iftidaun min almar'ati an nafsiha, ni kujikomboa mwanamke katika nafsi yake mwenyewe, kujikomboa mwanamke mwenyewe, anajikomboa, anajivua. Fajaza inda alhajati ilayhi, ikafaa wakati wa haja iliyopelekea hilo, ala ayi halin kana, juu ya hali yoyote itakayokuwa. Naam.
قال رحمه الله تعالى: قال في المغني معللا جواز الخلع حال الحيض، لأن المنع من الطلاق في الحيض من أجل الضرر الذي يحلقها بطول العدة. بطول
من أجل الضرر الذي يلحقها بطول العدة.
من أجل الضرر الذي يلحقها بطول العدة، والخلع لإزالة الضرر الذي يلحقها بسوء العشرة
والمقام مع من تكرهه وتبغضه.
والمقام مع من تكرهه وتبغضه، وذلك أعظم من ضرر طول العدة، فجاز دفع أعلاهما بأدناهما، ولذلك لم يسأل النبي صلى الله عليه وسلم المختلعة عن حالها. انتهى كلامه.
قال رحمه الله تعالى: قال في المغني الإمام ابن قدامة رحمه الله تعالى، amesema الإمام ابن قدامة المقدسي رحمه الله تعالى katika kitabu Al-Mughni muallilan, hali ya kuwa ni mwenye kutoa sababu ya jawaz al-khul'i, ya kujuzu kujivua hala al-haidhi, katika hali ya hedhi. Sababu iliyopelekea kujuzu kujivua mwanamke katika hali ya hedhi, akitolea sababu sasa Al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala katika Al-Mughni qala, anasema lianna al-man'a min at-talaq fi al-haidhi, kwa sababu chenye kukatazwa au chenye kuzuia kumpa talaka fi al-haidhi, katika wakati wa hedhi, min ajli ad-darari, ni kwa ajili ya madhara alladhi yalhaquha bituli al-idda, ambayo yatampata yeye kwa urefu wa eda. Kinachochelewa kumpa talaka katika wakati wa hedhi ni kutokana na yale madhara yatakayopatikana kwake yeye kwa kurefuka eda. Ndio maana hapewi talaka mwanamke akiwa katika hali ya hedhi, anapewa talaka akiwa katika tahara ambayo mwanaume hajamjamii. Sasa kinachochelewa mwanamke kupewa talaka, miongoni mwa sababu zinazochelewa na zinazozuiliwa mwanamke kupewa talaka katika hali ya hedhi, min ajli dharari, ni kwa ajili ya madhara au ni kutokana na madhara, alladhi, madhara ambayo yalhaquha, yatampata yeye huyo mwanamke, bituli liddati, kwa kurefuka nini? Kurefuka eda. Walkhul'u, na khul'u hii liizalati dharari, ni kwa ajili ya kuondosha madhara, alladhi, ambayo yalhaquha, atayapata mwanamke, bisu'i lishrati, au anayapata mwanamke bisu'i lishrati, kwa matengamano mabaya baina yake yeye na mumewe, yani mume anaishi naye kwa ubaya. Walmuqami, na kukaa, ma'a man takrahuhu wa tubghidhuhu, na yale madhara ambayo yanapatikana na kukaa na yule ambaye takrahuhu, yeye anamchukia, wa tubghidhuhu, na anamchukia. Kwa hapa yamekutana madhara ya namna mbili, sisi tumeelewana vizuri. Kinachochelewa kule kumpa talaka mwanamke akiwa katika hedhi ni madhara yatakayopatikana bituli al-idda, haya ni madhara. Tumeelewana vizuri. Wal khul'u, na khul'u inapatikana liizalati darar, kwa ajili ya kuondosha nini? Madhara ambayo mwanamke anayapata kwa matengamano mabaya ya kuishi na mumewe. Sisi tumeelewana vizuri. Kisha anasema rahimahullah ta'ala, wadhalika a'zamu, na hilo la mwanamke kujivua kutokana na madhara anayoyapata kutoka kwa matengamano mabaya ya mumewe, Wadhalika a'zam, na hilo ni kubwa zaidi, min darari tuli al-idda, kuliko ni madhara ya kulefuka eda. Yale madhara ambayo mwanamke anayopata kwa matengamano mabaya na mumewe, hayo ni mabaya zaidi na ni makubwa zaidi kuliko ni yale ya kurefuka kwa eda. Fajaza daf'u a'lahuma, ikajuzu kuondosha kile kikubwa kati ya hayo mawili, cha juu chenye madhara mengi ambayo ni al-khul'u, kwa sababu ndani yake panapatikana madhara ya su'ul ishra. Kwa hivyo al-khul'u ikajuzu kupitishwa hiyo biadnahuma, kwa kile ambacho ni kidogo chake cha chini yake. Si tumeelewana vizuri? Fajaza daf'u a'lahuma, ikafaa kuondosha yale madhara ya juu kati ya hayo mawili, haya madhara na haya ni madhara. Kwa ikajuzu kuondosha yale madhara ya juu kati ya hayo mawili biadnahuma, kwa lile ambalo kwamba la chini yazo, chini ya hayo mawili. La chini ni lipi? Ni tulul idda, ni kurefuka kwa ida. La juu ni lipi? Ni suul ishra, ni matengamano mabaya, hilo ndio la juu. Kwa hivyo tukaondosha lile la juu, tukalipitisha lile la juu kwa lile la chini yake. Wadhalika walidhalika, na ndio maana na kwa ajili hiyo, lam yas'al an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakumuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam al-mukhtali'a, yule mwanamke mwenye kukaa mwenye kujivua, an haliha, kutokana na hali yake. Mtume hakumuuliza kwamba wewe uko katika hedhi au uko tahara sasa hivi, kwa sababu kinachoondoshwa sasa hivi ni kikubwa zaidi kuliko ni kile ambacho tunakichelea kwa mwanamke kupewa talaka akiwa katika hali ya hedhi. Tunachokichelea mwanamke kupewa talaka katika hali ya hedhi ni tulul idda, na hichi kilichopo sasa hizi kina madhara makubwa kwa sababu ni suul ishra, na huyu ameshasema akrahu al-kufra fil islami, mimi nachukia kuingia katika ukafiri nikiwa katika Uislamu. Hili madhara yake ni makubwa zaidi kwa sababu kuna suul ishra, kuna matengamano mabaya baina yake yeye na mumewe. Kwa hili kama madhara yake ni makubwa, hili tunaliondoa hili kwanza kabla ya lile. Hata kama mwanamke huyu atakuwa katika hedhi, itafaa kupewa talaka na kujivua kwa hichi ambacho kinachochelewa. Kwa hivyo hali tatu hizo ndio hali ambazo zinapelekea mwanamke hata kama atakuwa ni mwenye hedhi kupewa talaka. Hali ya kwanza tumeitaja ni pale ambapo patakuwa mwanaume huyu kampa talaka kabla ya nini? Kabla an yakhluwa biha, kabla hajakaa naye faragha na kabla hajamuingilia jimai. Na hali ya pili akiwa katika hali ya ujauzito, ni mwanamke mwenye hedhi lakini amepatwa na mwanamke mjamzito lakini amepatwa na hedhi, hilo limeshatangulia ubainifu wake. Na hali ya tatu ndiyo hii ambayo tumeitaja hapa kwamba itafaa yeye kupewa mwanamke ambaye ni mwenye kujihulu, mwenye kujivua, hata kama atakuwa ni mwenye hedhi, kwa sababu kinachochelewa pale, kinachochelewa kwa yeye kusubiri kwamba paka hedhi iishe, huenda likatokea jambo baya zaidi. Ndio maana ikafaa kwake hata kama ni mwenye hedhi kupewa talaka na kujivua katika ndoa yake. Wallahu tabarak wa taala a'lam. Naam, malizia.
قال رحمه الله تعالى: وأما عقد النكاح على المرأة وهي حائض فلا بأس به، لأن الأصل الحلال، ولا دليل على المنع منه، لكن إدخال الزوج عليها وهي حائض ينظر فيه، فإن كان يؤمن من أن يطأها فلا بأس، وإلا فلا يدخل عليها حتى تطهر خوفا من الوقوع في الممنوع.
قال رحمه الله تعالى: وأما عقد النكاح على المرأة, na ama kufunga ndoa na mwanamke ambaye wa hiya haidhun, na hali ya kuwa yeye yuko katika hedhi. Kufunga ndoa na mwanamke ambaye yeye yuko katika hedhi, fala ba'sa bihi, hakuna ubaya katika hili. Umeelewana vizuri? Hakuna ubaya mwanaume kufunga ndoa na mwanamke ambaye yumo katika hedhi, lianna al-asla al-hillu, kwa sababu asili ni uhalali. Wala dalila ala al-man'i minhu, na wala hakuna dalili juu ya kuzuia hilo. Walakin, na lakini sasa, idkhalu zawji alaiha, kuingia mume kwa mke, mume kuingia kwa mke, idkhalu, kumuingiza mume kwa mke, idkhalu zawji alaiha, kumuingiza mume kwa mke, wa hiya haidhun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye hedhi, yundharu fihi, jambo hili hutazamwa ndani yake, jambo hili yundharu fihi, hutazamwa ndani yake. Fa idha kana yu'manu min an yata'aha, ikiwa pana aminiwa Ya kwamba hatumuingilia, fala ba'sa, hakuna ubaya. Panaaminiwa kwamba hatumuingilia, hiyo hakuna ubaya kwa tunamwamini huyu, hata kama akikaa naye huyu mwanamke hatomuingilia, la ba'sa bidhalik. Si tumeelewana vizuri? Wa illa fala yadkhulu alaiha, na kinyume cha hivyo asiingie kwake yeye mwanaume, asiingie kwa mwanamke hatta tathura, mpaka pale atakapotaharika, khaufan min alwuqu'i fil mamnu'i, kwa kuchelea kuingia katika lile jambo ambalo kwamba limekatazwa shar'a. Kumuingilia mwanamke hala haidhiha, katika hali ya hedhi yake ni amrun mamnu'un shar'a, ni jambo limekatazwa kisharia. Umeelewana vizuri? Wallahu tabaraka wa taala a'lam.